Daktari Geoffrey Josephat, mkuu wa kitengo cha macho mkoa wa Songwe, amesema kambi ya upasuaji wa mtoto wa jicho inayoendelea hospitali ya wilaya ya Songwe ni ya kwanza kufanyika mkoani Songwe. Akiongea na kituo hiki, Dr. Geoffrey Josephat amesema zoezi hilo litakuwa endelevu kwa kuwa Helen Keller imetoa pia ufadhili wa kusomesha madaktari.
Kwa majina naitwa Dr. Geoffrey Josephat. Mimi ni daktari bingwa wa macho kutoka hospitali ya rufaa mkoa wa Songwe na pia ni mratibu wa huduma za macho katika mkoa huu wa Songwe. Leo kuanzia tarehe 4 tunaendesha zoezi serikali kwa kushirikiana na wadau wa afya, shirika la Helen Keller Tanzania linaendesha zoezi maalum na zuri kabisa kwa ajili ya kufanya upasuaji wa mtoto wa jicho katika wilaya ya Songwe ambayo ipo katika mkoa wetu wa Songwe. Na zoezi hili limelenga kufanyia upasuaji wa wananchi zaidi ya 300. Leo ni siku ya tatu, tuna wananchi zaidi ya 100 ambao wameshakwisha kufanyiwa. Kwa mkoa wetu wa Songwe ni zoezi letu la kwanza, ambapo hapo awali matibabu haya yalikuwa yanapatikana hospitali ya rufaa mkoa wa Songwe na kule hospitali ya kanda ya Mbeya, lakini serikali ya awamu ya sita kwa kushirikiana na wadau wa afya wameweza kusogeza huduma hizi karibu sana na wananchi huku mkoani, na hivyo kuwapunguzia adha ambayo kwa wanazipata kwenda vituo vya mbali kwenda kupata huduma hizo ambazo kwa wanapata kwa gharama kubwa sana. Zoezi hili kama tulivyokuwa tunaelezwa limegharimiwa na serikali kwa kushirikiana na wadau kwa 100%, ambapo wananchi kutokea wanakotoka kwa katika kata zao, vijiji vyao, wanachukuliwa bure, wanapewa usafiri bure, wanaletwa hapa, wanafanyiwa matibabu bure, wanalala bure, chakula wanapewa na baadaye wanarudishwa bila gharama yoyote, na dawa ambazo wanaendelea kuweka kwenye macho wanapewa bure. Kwa hiyo hili ni zoezi muhimu sana kwa mkoa wetu wa Songwe. Kama nilivyosema, zoezi ni kambi ya kwanza. Haya matibabu kidogo ilikuwa ni shida sana. Mkoa wetu ni mpya, ulitoka katika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo katika mkoa wa Songwe hii ndio kambi ya kwanza kufanyika. Kwa maana hiyo, kwa niaba ya serikali yote ya mkoa, kwa maana uongozi wa mkoa, mganga mkuu wa mkoa na wananchi wote wa Songwe, tunapenda kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa kweli kwa maoni yake muhimu sana, unaweza kuona amewekeza vilivyo, imewekeza vilivyo katika huduma za afya kwa kujenga miundombinu. Kama tunaona tuna hospitali ya kisasa kabisa hapa ambayo ipo wilayani Songwe, na kuwekeza na kuvuta wadau ambao wanaweza kushirikiana na serikali sasa kwenda kutoa huduma hizi hapa. Kwetu sisi ni faraja kubwa sana, na kama mlivyoona wananchi wengi wamefanyiwa upasuaji na wameweza kutoa ushuhuda na sasa wanaona wanafurahia sana. Kwa hiyo tunaomba mwendelezo huu na mashirika mengine ambao wanapenda kushirikiana na serikali tushirikiane katika kusaidia wananchi wasioweza kunywa. Tuna serikali imewekeza vya kutosha, inapeleka wataalamu kwenda kusoma. Kwa hiyo takriban, kwa mfano kwa mkoa wetu wa Songwe kuna madaktari bingwa wako 9 ambao wako vyuo tofauti tofauti, na wengine wanasomea fani za macho. Lakini na hapa tumeweza kupata kupitia ufadhili wa shirika la Helen Keller International, tumeweza kupata nafasi ya kusomesha wataalamu wengine wawili wa ngazi ya jamii ambao watakuwa wanafanya kazi katika hospitali ya wilaya ya Songwe. Kwa hiyo hii ni kuendeleza huduma hizi ambazo zinaendelea na serikali, kwa sababu imekuwa ikileta wataalamu, ikileta vifaa, tunaamini kwa ushirikiano wake kwa pamoja tutaweza kuendeleza huduma hizi hapa na wananchi waendelee kunufaika. Hii haitakuwa ya kwanza. Tutakuwa na kambi nyingi tu katika hizi hapa. Hii ni ya kwanza, lakini ziko nyingine kama mbili tatu zitakuja kwa kabla mwisho wa mwaka huu ambao tutakuja kufanya hapa. Lakini kwa mkoa mzima wa Songwe, kwa maana kwamba tutakuwa tunafanya hizi huduma za huduma tembezi, tunasema outreach services, ambazo tutakuwa tutakuja tuwatoa huduma kusema ambapo hamna wataalamu, lakini pale ambapo wataalamu wapo huduma hizi zitakuwa zinaendelea kama kawaida.